Yaani mimi ndugu zangu niwaambieni leo bwana, niwaambieni kweli. Kwa sisi watu wa mpira, shida kubwa ya Simba iko kwa Mo. Watu wanataka kusema mwekezaji.
Mwekezaji shida yake iko wapi sasa?
Shida kubwa ya Mo ya Simba iko ndani, iko kwa Mo.
Sio Mangungu tena.
So Mangungu anahusika, lakini shida iko kwake. Kwa nini Mangungu yeye anashindwa kuja kutuambia wanachama ambaye tumemchagua kwamba Mo hatoi hela? Kwa nini ananyamaza kimya? Hilo ndio kosa lake kubwa. Mangungu yeye tunamshambulia kwa sababu yeye ndio upande wetu wa wanachama ambaye tumemchagua kwa zile asilimia ngapi? 50, 51 ndio upande wetu ule. Sasa yeye hajaitisha presi, hajatoka hadharani kwamba shida ya Simba ni nini. Sisi tunamhukumu kwa nini yuko kimya. Kwa sababu huyu ndio mwenzetu. Yeye ndiye bidi sasa mwambie Mo. Yeye angetoka hadharani na vyombo vya habari aseme jamani wanachama, mimi nimejitahidi kumshauri Mo hatoi fedha, hatoi fedha. Sasa kama hatoi fedha mimi nifanyeje? Sisi tungemuona Mangungu kwamba yuko vizuri kuliko kiongozi yoyote, kwamba yeye kaamua kusema ukweli uliopo. Sisi tena again hatuhusu. Hata huyo Mo tunayemsema anatuhusu Mo kwa sababu nani? Mangungu. Maana Mangungu yeye ndio akatusemee kama wanachama wa Simba Sports Club kwamba jamani, ndani ya Simba sasa hivi kuna shida hii na hii na hii na hii na hii. Kuna tatizo hili na hili na hili. Lakini hawatoki wakasema. Ndio maana tunaamua kumlaumu. Lakini kwa sisi ambao tunaangalia jicho la mbali, mwenye shida ndani ya Simba Sports ni Mo mwenyewe.
Kwa afanyaje sasa Mo?
Mo inaweza mimi na Mo inawezekana pesa hatoi.
Unaambia nini sasa tajiri?
Mo hatoi fedha, ndio maana unakuta timu inayumba. Hawa nao hao ambao wamepewa majukumu yetu, hao ambao wanatusamia kama sisi kama viongozi, kama Mangungu na mwenzake Teny Again, na wao wanamuogopa kusema mbele za wanachama wenzake kwamba Mo hatoi hela.
Wanamuogopa.
Ndio maana Mo alisemaje, mimi hela natoa. Sasa hawa ingebidi wakanushe waseme hatoi fedha, na akasema kama sio fedha wakanushe. Hao wanaogopa kusema kwa sababu yule ni bosi wao, lakini ninavyojua mimi pesa Mo hatoi. Ni hiyo ndio inaleta shida ndani ya Simba.
Nani anatoa hizo hela?
Fedha mpaka sasa hivi unavyoona Simba na kama inajiendesha yenyewe. Kwa sababu inafikia hatua sasa Simba Sports Club inafikia hatua mchezaji mwenye kiwango cha kucheza Simba kumleta aje Simba inakuwa ni shida, na wengi sana wanaambiwa kwamba shida ni fedha. Mo angekuwa anatoa fedha tusingepata wachezaji kama unaoona leo. Fedha hatoi nani, Mo hatoi pesa. Hiyo ndio shida kubwa ndani ya Simba Sports Club. Huyu Mangungu tusangine tunamsindikiza, tunalalamikia bure tu. Haya, niambie, leo Mangungu aondoke, Teny Again aondoke, Mo akibaki si yale yale tu. Kutakuwa na jipya gani?
Kwa fagio lipite.
Yaani akitoka Teny Again mkasema leo tumtoe Mangungu, tumtoe Kajuna, wewe tukawatoa pale. Kama Mo ataendelea kuwepo, si yale yale?
Kwa mwekezaji naye
Kwa sababu sasa hivi aliyesimama ni Mo.
aende naye pia.
Ng'ombe aliyesimama sasa hivi nani? Ni Mo. Kama Mo kasimama, sana viongozi wake ambao wako chini yake, si ndio wanashindwa kufanya vibaya? Mo si bado yupo? Je, wakiondoka wale, wewe unategemea wakija wengine, si atakuwa ni yale yale tu? Mimi jamaa mmoja mpaka ananiambia bwana Mangungu unavyomlaumu unakuwa mnamkosea tu. Yeye kosa lake kubwa ni kutokuja mbele ya wanachama wa Simba kuambia ukweli kinachoendelea ndani ya Simba. Ndio hilo tu kosa lake. Teny Again hatuhusu. Kwa sababu yuko upande wa nani? Ya mwekezaji. Mo kama Mo ndio inaonekana ndio ana tatizo ndani ya Simba. Ila watu hawataki kusema. Unajua Kingwangwana alisema siku nyingi sana kwamba huyu bwana huyu ana shida ndani ya Simba. Watu wakamuona kama vile haumuelewi. Sasa hivi tunaanza kumuelewa. Sasa leo ukimwambia Mangungu kwamba atoke, ana nini? Mangungu ana hela anachopata kokote. Hiyo sio mwekezaji wa Simba. Hata leo muda wake ukiisha mkasema haya aondoke, aje mtu mwingine. Kwa sababu watu wanazana kwamba eti hela Mo anatoa wale wanakula. Hiyo sio kweli. Mo hatoi fedha. Ila hao wanamkingia kifua kama nani? Kama kiongozi wao, bosi wao. Lakini Mo fedha hatoi ndani ya Simba. Hawa wanajikongoja wenyewe. Sasa leo hii mtu anamwambia Teny Again hatumtaki, Kajuna hatumtaki, Mangungu hatumtaki. Wako chini ya nani? Wako chini ya Mo. Mwekezaji ndani ni Mo mwenyewe. Ina kwamba tukiwatoa hawa tukawaleta wengine, kama wataendelea kuwa chini ya Mo, si ndio haya haya yatakayoendelea? Sasa watu wataki kusema kweli, unawaambia tu haya Mangungu aondoke. Nani Teny Again aondoke. Haya wanaondoka wale sasa. Uchaguzi unakuja. Uchaguzi ukija wanakuwa chini ya nani?
Kwa mchungaji unakosema kwamba ili Simba iweze kukaa kwenye mstari, mwekezaji naye ang'atuke.
Mimi nachosema hivi, mimi nitatofautiana na Watanzania wengine. Mimi nitatofautiana na Watanzania wengine. Mimi na wanachama wengine wa Simba. Mimi nilikuwa natakeje? Afadhali Simba irudi kwa Friend of Simba. Friend of Simba, hizi takwimu zote zilikuwepo. Friend of Simba ilikuwa Simba anashinda ugenini, National anafungwa, akija hapa sisi tunashinda. Ndio tukafikia hatua takwimu zote ambazo Simba ilikuwa nazo za miaka yote zime drop kipindi ambacho Mo yupo. Yanga sisi kufunga goli 5 chini ya Mo. Lakini zamani Yanga tumefunga goli 5 mpaka 6, ilikuwa chini ya Friend of Simba. Na Simba kama Simba kama Simba. Leo hii iko chini ya Mo, ndio takwimu zinazidi kupotea. CV za watu zinazidi kuharibika. Ilifikia kwa Mkapa kwamba hatoki mtu. Sasa hivi watu wanafungwa kama kawaida. Simba inafungwa nje ndani. Mwarabu ilikuwa kwa Mkapa uwaga lazima afungwe ama atoe sare. Lakini sasa hivi hayo mambo hayapo tena. Yanga wanatufunga wanavyotaka. Juzi mimi nimecheka sana. Sisi tumefungwa goli 2, watu wa Simba eti wamefurahi kwamba tumefungwa goli chache kwa sababu walikuwa wanategemea 8.
Yaani Simba imefikia huko kufurahia.
Tayari kufurahia. Jibi watu wakaja wakamweka ndani, maskini akakaa ndani, ukweli wake ukamponza. Lakini yule bwana JB yule ndio mtu ambaye tunamtegemea sasa hivi, ndio mtetezi wetu. Maana JB haogopi, JB anasema ukweli. Yule bwana mimi siku nikimuona mimi nitampa zawadi yangu.
Mezoka aliongea ukweli akikuwa ndani mchungaji.
Mimi nakwambia nitampa ukweli JB nikimuona.
Watu hawataki ukweli, jiangalie.
Mimi nasema hivi, ukweli ndio unaweka mtu huru. Mimi ni mchungaji. JB nikimuona mimi nitampa zawadi yangu. Na siwaambii kwamba ni zawadi gani nitampa. Maana yule bwana akaamua kuipambania Simba kuliko unavyofikiria. Sio kwamba watu hawapo, watu wako kimya. Juzi hapa wamepata aibu. Baada ya Simba kufungwa pale wamekuja kuungana naye tena. Zile goli 2-1. Na wenyewe wakafurahi tumefungwa chache. Sasa uone kwamba ni vituko hivyo. Walitegemea 7. JB wa watu muda huo yuko ndani. Anatoka amemwambia umetoka nini? Anambia Simba imefungwa, anambia siliwaambia. Kila mtu sasa hivi JB JB kwa sababu ni msema ukweli uwaga upotei. Ila uongo unafanyaje? Unapotea.
Simba mbovu lakini imepata kombe la muungano Zanzibar.
Ile ni kama kujifurahisha tu. Ile ni kujifurahisha tu. Na ile haina mantiki kwetu. Kombe tushachukua miaka mingi. Kombe la Muungano tushachukua. Na bingwa mtetezi alikuwa ni Simba mpaka mida hii. Haitusaidii chochote. Target yetu ilikuwa ni klabu bingwa. Simba alitengeneza CV zake yeye mwenyewe, ndio hizo zinamgharimu mpaka leo. Yaani CV za Simba hizo zitengeneza ndizo zinazo mgharimu mpaka leo. Kwa hiyo mimi na waandishi wa habari nawaambieni, Simba shida kubwa iko kwa Mo, haipo kwa Mangungu wala Teni Again. Kwa sababu yeye ndio mwekezaji wa Simba. Kwa nini Simba haiendi mbele? Kuna shida. Narudia tena. Leo hii na mimi namkingia tena nani? Mangungu kifua. Mangungu namkingia kifua, Kajuna namkingia kifua, Teni Again namkingia kifua. Ukiwatoa hao ukichagua wengine bado wataendelea kuwa chini ya Mo. Kama ataendelea kutoa hela, hawa wataendelea kuumia tu. Kwa sababu uongozi utakao uchagua, je, wanakuja na hela? Hawajaji na hela, bado wataendelea kumtegemea Mo. Kwa hiyo shida kubwa iko kwa Mo. Hiyo watu hawataki kusema ukweli kwa sababu watu ni waoga. Wanapenda kushindana na ukweli. Ukweli ni kwamba Mo ndo anayesababisha Simba hapa ilipofikia. Mimi nikaenda mbali zaidi nikasema hivi, Friend of Simba ya zamani ile kuwepo. Nikutajia hata wale watu, nikutajia wanafika hata 8. Kipindi hicho kulikuwa na Aveva, kulikuwa na Christian Magoli, kulikuwa na huyu Treni Ageni, kulikuwa na kina Kaburu, kulikuwa mpaka huyo mzee wetu Dalali alikuwepo kwenye Friend of Simba. Yanga alikuwa tuchezee kiasi hiki. Hata siku moja. Hii inafikia tu Yanga anatugeuza nje ndani. Hii ndio inatuuma zaidi. Sasa hivi wanatamba mno mpaka tunakosa raha. Shida ni nini? Kama kweli Mo anaona kwamba hawa watu wawili wana matatizo, aliwakalisha? Angeonyesha action basi ya kumfukuza basi hata huyo nani? Huyo Treni Ageni pamoja na Kajuna kwamba kwani Simba inakuwa hivi, nyie ondokeni ili sisi tubaki na mwenzetu nani? Mangungu ambaye sisi tunamudu, ambaye ni mwanachama mwenzetu ambaye tumemchagua. Lakini yeye hajaonyesha action mpaka sasa hivi. Mimi nilisikitika, kuna kiongozi mmoja alisema kwani kushika nafasi ya pili kuna ubaya wote? Yaani wewe unafurahia kushindwa. Yaani kushindwa na kusemea kwamba ni kuzuri kwa sababu yule katangulia. Hiyo sio falsafa ya Simba. Falsafa ya Simba ni nguvu moja, miaka nenda rudi.
Mmejikatia matamaa mashabiki mpaka viongozi.
Si tunaona wenyewe. Leo hiyo wamekuja wamemrudisha Mgunda. Sasa Mgunda watu nasi wanakubali vipi? Kwa sababu anapewa shati ambalo limechakaa. Anatakiwa yeye ile shati endelee kulishona. Kila akijaribu kushona huku kunachanika tena. Umeona kama jana tena. Mpaka unamuonea huruma. Maana yake ni kwamba Simba Sports Club inahitaji mabadiliko makubwa sana.
Kwa Mgunda kadondoshewa jumba bovu.
Ya. Lile Simba inahitaji mabadiliko makubwa tena sio madogo. Sasa watu wanachukua juu juu tu. Simba inazidi kudrop hivyo na inaenda chini hivyo. Simba tutaisahau kwa tabia hizi zinazoenda, tutaisahau.
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi hata hiyo nafasi ya pili yenyewe sasa hivi tunaigombania. Nafasi ya pili hatuna kama tutaipata au vipi. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nawasihi tena, Simba inahitaji mabadiliko makubwa sana, sio madogo. Shida ya Simba sio wachezaji. Shida ya Simba sio wale watu wawili. Shida ya Simba iko kwa bosi mwenyewe. Hiyo ndio shida kubwa ndani ya Simba. Ila watu hawasemi, sasa wanaogopa. Sasa kwani kwa mwanachama wa Simba lazima useme ukweli, utaogopa hiyo timu yako? Na wanachama wa Simba hataki kuguswa, Mo hataki kuguswa. Mo we.
Sasa utamgusa vipi tajiri?
Tajiri lazima aguswe. Lazima aguswe. Kwa sababu ile timu ni ya watu wote, sio ya mtu.
Ya mmoja.
Mfano mimi nikwambie. Hivi unategemea kwamba Mo labda anaondoka leo Simba, wewe unafikiria kwamba Simba itatetereka? Simba kuna watu wengi kaka, kuna matajiri wengi. Kabla yake yeye kuwepo Simba, Simba ilikuwepo. Kabla yake yeye Simba imekucheza nusu finali klabu bingwa Afrika. Kabla yake yeye Simba imekucheza finali ya kombe la shirikisho kabla yake yeye. Kabla yake yeye Simba ishachukua ubingwa wa Afrika wa Tanzania sana. Ligi ya Muungano ishachukua sana kabla yake yeye, hata kabla hajazaliwa. Kwa hiyo hata kama asingekuwepo Simba itaendelea kuwepo. Huo ndio ukweli, na ukweli utaendelea kubaki hivyo hivyo. Kwa sababu watu wana tabia moja ya kubaki kwenye kukariri. Kwa sababu huyu alifanya vizuri juzi, akija kuharibu tutasema kwamba eti aendelee kubaki. Hiyo hapana. Tunataka kuwa na mabadiliko ndani ya Simba. Ikiwezekana Friend of Simba irudi kama zamani.
Ikiwezekana Friend of Simba irudi kama zamani. Mchungaji, mimi niseme kwamba shukrani sana. Lakini mtani wako anacheza leo.
Sasa Yanga Afrika sasa kuna kazi tena. Sasa hivi mama bwana, sasa hivi wanacheza wanavyotaka sasa. Sasa hivi kama mechi ya leo, hiyo ya show tu hapo za show. Kwa sababu bingwa ashachukua. Nikumaliza tu muda ambao umebaki huu. Yanga ni bingwa tena. Asanteni sana.
Umekubali.
Asante sana.